Wawakilishi wa mashina, waheshimiwa wananchi wote wa vyama vyote, nilipenda kwanza kutumia fursa hii pia kwa kutoa salamu nyingi za pole kwa familia ya wananchi na wananchi wa Njombe, hususan wanachama wa CCM kufuatia kifo cha kiongozi wa vijana wa CCM tawi la vyuo vikuu kanda ya nyanda za juu, ndugu yetu marehemu Emmanuel Mlelwa aliyeuawa kikatili hivi karibuni. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi na kuwapa wafiwa moyo wa subira na ustamilivu. Amina. Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu zangu, kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza tatizo hili ili kubaini ukweli na hatimaye kuwafikisha wahusika wote kwenye vyombo vya sheria.